Askari jela huko Kisumu alikwama katika lifti kwa saa 4 alipokuwa anawasindikiza mahabusu waliokuwa rumande kutoka Kodiaga hadi mahakamani. Hayo yanasemekana yalitokana na hitilafu ya nguvu za umeme.
Sajeni Tom Ongoro alikwama kwenye lifti hii kwa zaidi ya saa 4 alipokuwa anasindikiza mahabusu mahakamani. Baadhi ya wafanyikazi wa mahakama hii walijaribu kufungua sehemu ya lifti ili kuwasaidia waliokuwa wamekwama ndani kupumua. Zimamoto walilazimika kufika kuja kuwasaidia Tom kutoka nje. Zaidi ya wafanyabiashara 500 katika soko la Githurai 45 wamepoteza mali yao baada ya moto kuzuka mwendo wa saa 10 alfajiri. Hakuna aliyejeruhiwa kwenye mkasa huo. Wafanyabiashara wanadai tukio hili la moto sio la kwanza kutokea hapa, ila chanzo cha moto bado ni kitendawili. Viongozi katika eneo la Kaloleni wamejitokeza kueleza wasiwasi wao kuhusu mikakati ya usalama wakati wa shughuli ya sensa iliyoratibiwa kuanzia tarehe 24 Agosti. Viongozi hao wametoa wito kwa serikali kuhakikisha usalama unaimarishwa wakati wa sensa, hasa usiku ambapo huenda wezi wakatumia fursa hiyo kutekeleza uhalifu. Wahudumu wa afya kaunti ya Kitui wameanza mgomo wao leo kulalamika kutolipwa mshahara wao wa mwezi Julai. Wameandamana hadi katika ofisi ya gavana Charity Ngilu kuwasilisha kilio chao wakidai hawatorejea kazini mpaka wapate haki yao.